Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Austin. Last time nilikuja na sister yangu kwa ile kanisa huko juu, na sister yangu amekuwa akiugua miaka mingi, ugonjwa yenye hata haijajulikana. Wanampeleka hospitali, ni waste of money, waste of resources. There's nothing that inapatikana.
Stubborn disease.
Stubborn disease kabisa. So mimi siku moja niliomba Mungu, alikuwa anaenda shule, anafika geti ya shule anachoka, anatolewa shule, anahamishwa shule, amehama shule mingi sana. So when tulikuja na yeye huko, ukamwombea na tulirudi na yeye na hadi saa hii ako poa, ako tu salama. Tunashukuru Mungu.
Mpe Yesu makofi mazuri. Muya Nyasaye. Muya Nyasaye. Amen.
Siku ile mlienda Kitale kwa crusade, siku ilikuwa ya Tuesday. Wakati tulikuja kanisa Sunday, nikafika kwa njia nikaambiwa kanisa hakuna watu, wameenda Kitale. Kuna mchawi alikuwa kwetu, alikuwa anasumbua sana. Nikarudi nikafungua television, nikasikia Pastor Ezekiel akisema kama we ni mchawi sharamisa hapa mbele. Kuna ule mtu alinitiki kwa kiwanja na mimi nimewatiki. Mchawi wa kwetu pastor amekufa saa hii ako mochari. Alafu tena pastor,
Muya Nyasaye.
alafu tena
Ero kamano.
kamano, ero kamano.
Ninakupenda.
Nina. Alafu pastor wanaenda wakisema mimi ndio nakuja hapa nitawamaliza. Walituma kijana mwingine juzi akanikujia akaniambia nakuja kanisa Mosocho kufanya nini? Nataka kumaliza watu wa kijiji wote. Nimalize watoto wangu niwaache. Sasa wamenitumia Bwana. Bwana ananiambia ninaenda nikitangaza ninakuja kanisa. Nikawaambia watakufa one by one. Sasa nataka unipee power nikitamka kitu wakufe.
Kila mganga anaishi karibu na wewe aende.
Aende. Nataka unipee power pastor nikitamka wakufe wote.
Pokea power. Receive power. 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 Sema yes, yes, yes.
Yes, yes, yes.
Bwana asifiwe.
Ametenda mema. Nyasaye ametenda mema. Jehova ametenda mema. Baba ametenda mema. Adonai ametenda mema. Adonai ametenda mema. Emmanuel ametenda mema. Jehova ametenda mema. Nyasaye ametenda mema. Baba ametenda mema. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena pastor.
Amen.
Mimi ni yule yule mwenye bwana yangu aliumwa masikio.
Ha?
Msichana yangu mwenye uliombea last born alipata 307 na mjukuu akapata 343. Mjukuu vile hii mtihani walifanya alipata A minor, msichana akapata C plain. Ninaomba Mungu, maombi yenye ulinifanyia Mungu alinitendea mazuri.
Si hao watoto wapite tu, wapite tu, wapite tu. Upite na alama ya A plus, A plus, A. Sema yes.
Alafu nataka uniombee ndoa yangu, sijarudi huko na saizi naishi kwa kijana yangu, sijarudi.
Baada ya ibada utoke kwa kijana yako uende kwa ndoa yako.
Asante pastor.
Bwana Yesu asifiwe, Pastor.
Lakini ni lazima inatakikana ukuje Etago, ukuje Etago kwetu kufanya crusade.
Wapi?
Etago.
Etago.
Huko South Mugirango ukuje kufanya crusade huko pastor wa Jamii.
Jana nimekuwa na maombi hapa usiku. Tuka propose South Mugirango.
Na kuongojea Etago kiwanja.
Crusade.
Kiwanja ni kubwa.
Unakwanja?
Tuna kiwanja pastor. Wacha niamuke.
Hawa watu wamekasirika, wataki niende huko.
Hapana, karibu Pastor, kwa maana tumesherehekea, watu ni wengi wamekaa nyumbani, hata hapana transport ya kuwaleta hapa.
Naja.
Karibu, karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe, Pastor.
Amen.
Na mimi naitwa Joan, nasoma Moi. Wakati nilikuwa nafanya mtihani, mkono yangu wa kuandika ilianza kufula. Sasa mama pastor alikuwa anaomba kwa TV, akasema popote unasikia vibaya, raise your hand on your television. Nilikuwa na simu, nikachukua mkono wangu nikanyolosha hivi. Wakati mama alikuwa anaomba, akaomba, Pastor, niliamka kesho yake mkono ilikuwa tu sawa. Nilienda nikafanya mtihani. Nimekuja kushukuru mama, sijui ako wapi, hata nimsalimie tu, nimwambie asante.
Baba ametenda mema. Baba ametenda mema. Masia ametenda mema. Baba ametenda mema. Adonai ametenda mema. Adonai ametenda mema. Naachilia nyota kwenu, kubarikiwe na magari na manyumba na nyota ing'ae. Watoto uliozaa nyota zao zing'ae. Sema yes, yes, yes.
Bwana Yesu asifiwe, Pastor.
Wapi? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe, Pastor.
Amen.
Mimi naitwa Patrice Nyandoro, natoka Kisii Nyamache. Mimi nilikujanga kwa ile ibada ya Abrahamic Stand Cross Border Anointing. Nilikujanga nikiwa mgonjwa. Mimi ni yule kijana mwenye uliombea. Sikuwa naweza kutembea. Nilikuwa pale, yani miguu yote ilikuwa stiff. Sikuwa naweza kukunja hata mguu. Mkono huu, mkono huku unafanya kazi, lakini saa hii naenda shule, hata registration nilifanya.
Hebu simama. Ruka. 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 Kimasai. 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 Twende. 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 Oh! Anayekuroga jipange. Anayekuroga jipange. Inua, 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 inua. Haleluya. Hivyo hivyo utapona hata wewe. Mimi naambia watu wengi, wengine siwajui, namuona kwa runinga saa hii. Kweli siwezi nikamkumbuka. Hata ningempata pale nje simjui. Lakini nasikia raha akiniambia mimi ni yule kijana ambayo alikuwa hawezi tembea na mikono haifanyi kazi, sasa saa hii naruka. Hey. Mwanangu, anayekutafuna na uchawi akamatwe na uchawi wake. Anayekuwekea uganga narejesha hiyo silaha. Sema back to the sender. Back to the sender.
Nimeshukuru kanisa yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Pastor, wacha niamuke basi. Nimeshukuru Mungu sana Pastor, kwa ajili kijana yangu ilikuwa ameenda huko ng'ambo. Siku yenye watu ilikuwa naenda Kitale, ilikuwa na mpango ya kufika Kitale. Na kijana yangu mwenye nafuata ilikuwa huko Amerika, tulikuwa naye Jumapili ijayo, ndio watu ilikuwa naenda Kitale. Kumaliza maombi anasema, mama, unataka kuenda Kitale? Mimi nasema nataka kuenda Kitale. Ndio unajua Mungu yenye mimi naabudu hapa ni Mungu ya maajabu. Kufika kwa gate huko anasema, mama, unajua kijana yako iko na mpango anakuja nyumbani. Kama unaenda Kitale utamaliza siku 5, utapata kama nimefika nyumbani, kama wewe hayuko na wewe ndio kiongozi ya hiyo boma. Naye nitafanyia ndugu yangu maombi. Nikasema wacha tu nifike nyumbani nione kama nitaenda Kitale. Kufika siku yenye watu wanataka kwenda Kitale, Kuna bibi ya msichana yangu, kuna bwana ya msichana yangu yule akapigia mimi simu usiku. Kuna wale mwenye naenda Kitale, mimi nasema oche, hakuna mwenye taenda. Nikarudi tu nikakaa hivyo. Kufika kesho yake Monday nikaenda kwa samba pastor. Msichana yangu mwenye form 3 anasema, mama, kama unataka kuenda Kitale muende na tu hii mchukuu. Nikasema siwezi enda na mchukuu Kitale kwa maana Kitale ni baridi, lakini nataka kuenda tu peke yangu. Dakika hiyo pasta kama mzee yangu amesikia tunataka kuenda Kitale, umeanza matusi yake mbaya mbaya.
Kwa ufupi,
Dakika kidogo saa hii pastor, nimeshukuru Mungu kabisa. Kijana yangu nimesikia tu amefika Nairobi. Haja hadi leo anaweza fika nyumbani. Nilikuwa nasema hata kama anafika nyumbani lazima niende nishukuru Mungu kwa kanisa ya New Life. Vile Mungu ametendea mimi mwema, kijana yangu ametoka huko ng'ambo amefika Nairobi, anataka kufika hapa nyumbani. Kama yeye bado kufika pastor, kuna mchawi ilikuwa anasimama kwa geti yangu. Anasema umeshamaliza Philip, sasa yeye iko na Toby. Hata ingawa kijana yako umeenda ng'ambo, tuko na yeye. Nikasema kama wewe ndio Mungu, mfanye uchawi yako kwa boma yangu. Ndio nilikuwa nakuja hapa pastor Saidi naombi leo kijana nafika nyumbani.
niachie huyo mchawi nimtafune pole pole pole.
Amina. Asante. Pasa ni ya pili, muambie mimi Mungu au watu ya boma yangu anaanza na mzee yangu. Vile nimeona ameanza ukali, ndio natupa baraka yenye nataka kuingia kwa boma yangu. Sasa msaidie mimi na maombi yenye mimi nafanya, baraka ya Mungu ongukie kwa boma yangu, watu wachawe waone Mungu yenye mimi natembelea naye New Life. Watu wanatangaza ati mimi nasomba watu na gari, kama watu wamesha kuja gari wamejaa, na mimi nabaki kama unatumia mimi shilingi 6,000 kwa simu pastor, na mimi sina hata simu. Sasa nataka tu usaidie mimi na maombi, wachawi wenye maongea ongee kabisa.
We mtoto wako anatoka ng'ambo, anafanya kazi ng'ambo, wachawi watafurahia.
Hawezi furahia.
Niachie mchawi nimtafune kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe church.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi nashukuru kwa ile crusade ilikuwa Eldoret on Sunday, nilikuwa na watch kwa TV. Wakati pastor alisema hizi baraka msipokee. Nimetafuta kazi kwa miaka mingi sana. But hiyo day tulipo maombi ilimaliza tu hivi, nilipigiwa simu. Nimepata kazi, then I'm working from home. Na hiyo kazi mimi sitasomea kuwa chef, lakini saa hizi napikia hoteli mbili. Nashukuru Mungu.
Mpe Yesu makofi mazuri. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Last week siafu ilitembea kwa nyumba yetu, tukachukua bomu na mchanga. Tukasema hii siafu mahali imetoka irudi kwa mwenyewe, iende back to the sender. Ikaacha manyumba mbili ikaenda kwa mwenyewe. Asubuhi mwenyewe kuamka akalalamika akasema, kwa nini mlituma hiyo siafu ikakuja kwangu? Tukamwambia sisi tulituma, hatujui sisi iliingia kwa nyumba na sisi tukamwaga mwaga hiyo, tukamwambia tukamwaga mwaga chumvi ikatoka ikaenda. Sasa akasema, na sisi tulisema kama we ni mchawi mahali siafu imeenda, sasa aame kuanzia sasa. Jana aliniambia ataama ni hata kaa hapa mahali tunakaa huko. Akasema sasa ataama, amechoka na hapa, ataama kabisa, ataenda nyumbani.
Aame kabisa, aende.